Samson Kariuki Nyaga. Nikiwa kwa safari yangu hao abiria nilisikia wakiongea mambo ya vyenye wametoka Kilifi, vyenye walikuja Kibwezi wakalala huko. Katika hiyo harakati nilisikia wakiwa na mawasiliano ya watu wengine walikuwa nao nyuma wakiwa na gari ingine. Sasa nikasikia hiyo story ya Kilifi na Embu na Meru, nikaona hiyo ni mambo ya kuhatarisha. Ndio sababu nilisikia huzuni yangu mwenyewe ilinikujia kwa sababu ya familia yangu. Nikaona hao watu nimebeba wametoka mahali tumewekewa curfew ya lockdown. Sasa hiyo lockdown tumewekewa ni sababu ya corona. Nikaona hao watu kama wametoka Kilifi huenda ikawa ni washukiwa corona. Ni nia yangu kabisa kupiga ripoti nimebeba watu kutoka Kilifi, nilikuwa nahurumia watu wa Embu kaunti yangu, sababu mimi nawapenda hasa hasa familia yangu. Sasa sikuwa nikitaka ati niwe nimeambukizwa hii COVID-19 alafu niipeleke kwangu nyumbani ama ipelekewe mtu mwingine within Embu tuanze kusambaza.
Tumepaswa habari na mwananchi ya kwamba kuna matatu imetoka pande ya Kitui na imebeba abiria na wanadhania ya kwamba kuna wale wametoka katika kaunti ya Kilifi. Hapo officers wetu, officers wa public health na county enforcement officers, tukakimbia hapo tukaweza kuintercept hiyo matatu na tukaileta hapa KMTC. Hapo katika abiria 9 pamoja na driver, wawili walikuwa wametoka kaunti ya Kilifi na wanaendelea, madaktari wanaendelea na uchunguzi, wachunguze waone kama wako sawa, alafu baadaye watapelekwa kwa quarantine kwa kusafiri kutoka Kilifi bila cheti chochote kutoka kwa maofisa wa afya. Ningetoa wito kwa wananchi, haswa kwa wale wenye biashara ya matatu, watu wote wanabeba, wangekuwa wanachunguza. Na hasa natoa shukrani zangu kubwa kwa huyu dereva, sababu yeye mwenyewe ndiye alisikia watu wakicommunicate na simu ya kwamba mahali wametoka. Aliposikia hiyo vile wanaongea, ndio akaweza kupiga simu kwa officials wao wa Neno Sacco, na nao wakaweza kutueleza ya kwamba kuna gari kama hiyo imefika. Wananchi, tafadhali, hii ugonjwa iko, si msaa na inaua. Serikali imetoa wito watu kutoka Kilifi wasitoke, mkae nyumbani ili tuweze kuangamiza hii janga ya corona. Tafadhali kaeni nyumbani, ambana hatarisha maisha ya wenzako kwa kusafiri bila kuangaliwa ama bila kupewa cheti na daktari wa afya. Maofisa wa afya wanang'ang'ana kumsakanya na watampata na wataletwa hapa, hata yeye bado anatafutwa, sababu serikali iko na mkono mrefu. Already kuna area chief, assistant chief na wananchi wa pande hiyo wamefahamishwa kuna mtu ameshuka hapo, wanaendelea kutafuta na ataletwa hapa, atapatikana.
Tete Karimi. Nimetoka Gasurire nikachukua motorbike mpaka Gasoka. Kufika Gasoka mimi nikaona gari. Nilikuwa nakuja Embu shopping. Sasa nikakuja nikapanda gari. Sasa mimi sina shinda. Juu nimetoka hapa Gasurire na hata sina shinda, sijatembea mbali. Nilikuwa nimekuja shopping, sasa nimeambiwa nikuje quarantine na sina shinda. Sasa sijui sasa kutaenda aje, na temperature yangu imekuja 36. Mimi sina pesa kwa sababu pesa yangu yenye nilikuwa nimekuja hata kumbaia mtoto ndawa na ni wa miezi, hata ako nyumbani. Nimepigia papake nimemwambia wakunje ili tuone vyenye kutaendelea. Mbitagwa Purity Karimi, nyumite Gasurire nikuo gwakwa na to kibikibi na uka Gacoka naona ngari ni aukite Embu shopping na uka Embu shopping na korana na ngari na atwa twakinya Embu twerwa tutigatonye ati yumite kurasa yumite Kitui. Niĩ na niaumite Gasurire ni aukite shopping ndire na thina riu twerwo tuke quarantine. Na temperature yangu iko 36. Mimi sina shida.